Jeshi la polisi jijini Dar es Salaam limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi katika barabara ya Kawawa eneo la Kinondoni Mkwajuni baada ya kuziba barabara na kuchoma moto matairi katika eneo hilo ili kupinga kuweka ambayo wanadai kuwa ni makazi ya muda. Hamis Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Ilikuwa majira saa 6 kasoro mchana ambapo wananchi hao ambao wanadai kukerwa na mabanda yao ya mabati ambayo wenyewe wameita makazi ya dharura kuwekewa alama za X na kutakiwa kuondoka au kubomolewa eneo hilo kama ilivyoamuriwa na serikali. Katika sakata hilo ambalo lilidumu zaidi ya nusu saa, askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU walifika eneo hilo kwa muda na kuanza kuwatawanya wananchi hao ambao wengi walifanikiwa kukimbia, lakini baadhi yao walitiwa mbaroni. Kutokana na sakata hilo, magari kadhaa yalikwama na kusababisha usumbufu mpaka pale kikosi cha zimamoto pamoja na askari waliokuwepo eneo hilo kuondoa magogo na mabati pamoja na kuzima moto eneo hilo na kufungua tena barabara hiyo.
Huu uamuzi waliofanya kufunga barabara kwamba ni ujumbe tosha kwa serikali, mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu. Kwa sababu ni vipi? Sababu hii hali ilikuwa shwari na tunaamini kwamba hii issue iko mahakamani mpaka dakika hii, ni kwamba tukaambiwa mpaka tarehe 25 kwamba ndo maamuzi ya mwisho ambayo yatakayokuja mwisho tarehe 25. Sasa leo tunashangaa kuna maaskari wanaodai saa ngapi asubuhi wamekuja wanapiga tena vile vibanda, wakati watu wanaokaa katika mazingira ya utalishi vibanda ni vile ambavyo vibovu, watu wamekaa wamejistiri, hawana pa kukaa, wamekaa pale, wanakuja wanatolewa tena kwa mabavu watolewe. Sasa mimi nashangaa mpaka dakika hii hichi kitu.
Kiukweli, yani serikali haiwatendei haki wananchi. Kwa sababu gani? Hapa inatakiwa watu wangepatiwa nani maeneo ya kuishi kwanza, ndio waanze kuwabomolea. Kwa hiyo hapa wamewabomolea maeneo ya kuishi hawana wa watu. Sasa watu waende wapi unavyofikiria?
Nini watu wangekuwa wanaandalia sehemu za kukaa yani. Watu wangeandalia sehemu za kukaa, wangekaa basi. Lakini hivi mambo vibanda vibanda, mtu kashabomolewa hata hana hata sehemu pa kukaa. Ndio hivyo, alafu unakuja tu unamfukuza. Na mnaokea maisha gani sasa hapo?
Mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC Bonaventure Baya akizungumza na Channel 10 katika eneo hilo amesema baada ya zoezi la bomoa bomoa wananchi katika eneo hilo wamejenga upya mabanda zaidi ya 186 na kuahidi kubomoa mabanda hayo kabla ya kesho, huku kamanda wa polisi kanda maalum akiwaonya wananchi hao.
Hawa wanaorudi wengi tumeambiwa kwa kweli ni watu ambao hata nyumba hawakuwa nazo. Wamekuja hapa kutegeshea kwamba serikali itakuja kuwasikiliza ili iweze kutoa msaada, kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo ujumbe tunaotoa ni kwamba waondoke. Tumejipanga kumalizia operation hii ifuatavyo. Tumeshaweka alama ya X kwa leo, na kinachofuata sasa hivi mara moja tutaondosha vibanda vyote hivi.
Kwa hiyo bahati nzuri nimeambiwa kuna watu kadhaa wamekamatwa na watahojiwa na baadaye watapelekwa mahakamani. Lakini kubwa na usisitiza ni swala la utii wa sheria bila shuruti. Maana kama hutaki kutii sheria, sheria itakushurutisha na mwisho wa siku utafungwa, utaacha familia yako.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.